Wa Kenya,
Hawatakangi namba direct, si ndio?
na najua tunafanya vitu mingi, tunafanya vitu mingi katika nchi yetu ya Kenya, na tutajaribu kuweka ajira kwa vijana. Jinsi tu niliwaambia ya kwamba niko na foundation OKANGA, na pia the same same nataka niweke studio yangu mzuri ile nitakuwa nalipua Ruto hapo ndani, sababu Jacaranda sasa kumekuwa moto, na hata kukiwa moto tutaenda Jacaranda. Hata saa hii nikitoka hapa by saa 9 naenda Jacaranda kuangalia mimi kama patron, eh? Mimi kama patron wa Jacaranda wa maandamano Embakasi East patron, naenda kuangalia kinara mwenye Ruto anaogopa. Yaani mtu kama mimi natishia Ruto bwana, kweli mimi Mungu ananipenda sana. Kwa hivyo tumekuja na project na tuko na project mingi, na hizi project tunaamini kwa wananchi ya kwamba ukiwa na kitu kidogo.
Ah, si nini hapa? Namba ifai ionekane hapo namba. Ongeza ionekane kwa kamera lakini si hapo.
So tumekuja na project mingi ile tunataka kulaunch. Kwa hivyo kama utakuwa na support yako utaweka kwa hii namba ili tuone venye tunaweza anzisha kitu mzuri. Ile tuko na vijana wale ambao wamesoma, wamesomea media, tutawaandika hapo kidogo kidogo. Tunaanza chini tukipanda. Ni foundation ambayo inalea watu, na studio yetu ni ya siasa. Hakuna tunafungua studio kama ya Kanyari. Kanyari ni mwizi. Saa hii ako kwa media anasema tuma 100 ni kutumia 6,000 mama yako. Wewe unaibia wa Kenya, wewe ni mwizi. Kanyari ni mwizi. Waliacha Kanyari kumchunguza, wanachunguza Ezekiel. Kanyari ni mwizi. Mimi nasema bila kuogopa. Kama wewe uko na uwezo ati mtu akikutumia 100 unamtumia 6,000. Si ubadilishe hizo 6,000 zikuwe 24,000. Wacha hiyo mchezo yako Kanyari, conman. Mwizi wewe.
Asiibie Wakenya.
Wewe ni mwizi, unaibia wa Kenya. Umekosa kazi, tumbo kubwa. Tunaponyeza watu. Viwete wangapi wako town? Umeenda umenunua mitumi, zile vitu za walemavu umejaza kwa church.
Aende Kenyatta,
Unasema ati wewe unaponyeza walemavu. Wacha hiyo conman yako Kanyari. Tabia mbaya.
aende Kenyatta akatibu hizo wagonjwa.
Nyinyi ndio mtakuwa kuni yetu. Na kwenda kupanga laini nyama vile kukula wale wasichana. Mnanunua. Mnasema nyinyi ni wachungaji. Conman. Okay, hiyo sio mambo yangu. Nimetaka tu kufahamisha Kenya, Kanyari ni mkora.
Aende atibu watu Kenyatta Hospital.
Wewe ni mwizi. Na ninaongea mbele ya kamera, Kanyari ni mwizi. Ni wapi pasta imeandikwa? Kanyari, tukuje kwa Biblia utuambie ni wapi imeandikwa ati ukituma 100 unatumiwa, ukituma 100 3,000, 200 10,000. Wapi? Hao watu wako unafanya nao biashara, siku ingine kutapambazuka. Na ndio ulinunua msichana akapeleka mdomo kombo. Ulipogundulika ukaua huyo msichana. Mapasta wote wakinolesa piti. Sasa hiyo wameanza kukomplain. Wakati ulikuwa Bomas ukiomba, mbona hukukomplain? Mbona Mungu hakukuonyesha hizo maono? Nyinyi Ole Sapit ni Bishop M-Pesa. Mabishop wa M-Pesa. Kwa hivyo wa Kenya, nimesema na ninarudia. Nikimalizia, kesho ni siku kubwa. Kesho ni holiday. Thursday holiday. Friday holiday. Saturday tunaenda kwa madaktari watutibu wale wako na majeraha, tufanyiwe service, tuamkie Monday. Thank you very much. Mungu abariki Kenya.